Your online radio. The new online radio that makes you happy.
HUBZ Radio. Tuning good vibes.
All-time favorites.
Katika kijiji kimoja cha magharibi mwa Kenya, mama anamshika mtoto wake mwenye umri wa miaka 2 mikononi. Usiku mzima hakulala. Mwili wa mtoto ulikuwa na joto jingi, macho yake yalikuwa mazito na tabasamu lile la kawaida halikuwepo tena. Kwa maelfu ya wazazi barani Afrika, hii si hadithi mpya, ni hali wanayoishi nayo kila siku kutokana na ugonjwa wa malaria. Malaria ni ugonjwa unaosambazwa na mbu jike aina ya Anopheles aliyeambukizwa. Lakini kwa familia nyingi za Kiafrika si tu ugonjwa, ni hofu, machozi na wakati mwingine majuto. Ugonjwa huu wa malaria huathiri pakubwa watoto walio chini ya miaka 5, huwanyima nguvu za kucheza, kusoma na hata kukatiza ndoto zao maishani. Miili yao midogo bado haina kinga ya kupambana na makali ya ugonjwa huu. Kulingana na takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO, Afrika inaongoza kwa visa vya malaria duniani, na kwa masikitiko makubwa, watoto wadogo ndio wanaoathirika zaidi. Nchini Kenya, maeneo ya Nyanza, Magharibi, Turkana na ukanda wa Pwani yameendelea kurekodi visa vingi vya malaria, hasa wakati wa mvua ambako mbu huongezeka kwa wingi. Hapa ni kaunti ya Busia. Masi anaeleza namna mtoto wake alivyoathirika na malaria.
It was on Wednesday morning when I found out that the baby has a high temperature and he was vomiting and diarrhea. So I decided to give him some painkillers. When the temperature got worse during the night, I decided to rush to the nearest hospital. Then they tested and they found out that he's malaria positive.
Kwenye makala haya tunazungumza na daktari wa watoto.
Where we are is malaria endemic region. So if you're born in this region, you suffer malaria throughout your childhood, adulthood.
Anayeeleza hatari ya malaria kwa watoto.
The people that are more prone to malaria are children under 5 and also pregnant women, but the entire community is affected. Only they are the one that are prone to malaria, they get it very fast, but everyone here get malaria.
The control of malaria at the community level still is an issue. Since the pilot vaccine, we have seen a lot of changes in the patterns of malaria. The children do not present with severe cases of malaria as before. They could come to the hospital, but the malaria is not complicated. And this has given the clinician and the hospital really, really relieved us because this burden is not as severe as it used to be. They're able to get this medication soon enough, and most of these cases are not such severe.
Licha ya changamoto hizi, bado kuna mwanga wa matumaini. Ripoti za hivi karibuni za Wizara ya Afya zinaonyesha kuwa visa vya malaria nchini Kenya vimeanza kupungua kutokana na matumizi ya vyandarua, elimu ya afya pamoja na huduma za matibabu. Hatua kubwa zaidi ni kuanza kwa matumizi ya chanjo ya malaria ya RTSS ambayo imewapa wazazi wengi tumaini jipya la kuwaona watoto wao wakikua wenye afya.
Since my baby was given the malaria vaccine that was at 6 months, my baby has never suffered malaria. And this As a mom, make you so happy, because when you see other parents or other mothers coming to the hospital with their baby convulsing, having high fevers, you feel for them. Some even cry. But for me, I've never experienced that, and that is the best thing this malaria vaccine has done to me as a mother, not even as a clinical officer, but as a mother.
When the patient came in initially, the baby could not feed, was vomiting. She had several episodes of diarrhea. That's before we instituted the management treatment.
And you can see he's back to normal.
We actually discharged him home and the mother is happy. You can see the baby is quite active.
I'm very grateful. And I thank the doctors for their work they did to save the life of my child. And I'm very happy today. As you can see, the child is also happy that he's going home.
My biggest hope as a doctor is that few years' time, we will have a malaria-free county and a malaria-free country.
Kila mtoto ana haki ya kucheka, kucheza na kuishi bila hofu ya malaria. Kwa kutumia vyandarua vilivyotibiwa, kudumisha usafi wa mazingira na kupatikana kwa matibabu ya mapema, tunaweza kulinda maisha ya maelfu ya watoto barani Afrika. Tulinde tabasamu la mtoto wa Kiafrika, tulinde kizazi cha Afrika. Nikiripotia makala maalum ya tabasamu la mtoto wa Kiafrika, mapambano dhidi ya malaria, jina langu ni Eve N. Njeri.
Your online radio. The new online radio that makes you happy.
HUBZ Radio. Tuning good vibes.
And all-time favorites.